Na kuna ule msemo Waswahili wengi sana wanapenda kuutumia kwamba lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Kwa asilimia kubwa sana tumekuwa tukiamini katika hili kwamba ikisikika jambo limesemwa alafu halipo kwa wakati huo, basi watu wanasubiri kwa hamu kuona kwamba sasa hivi halipo, ila basi tunajua tu uko mbeleni litakuja kwako. Wakati sicho ambacho kitaendelea kutokea ama sicho ambacho tunachofikiri. Of course kuna mengine ni sawa yanakuwa yanasemwa kipindi hiko, yanakuwa hayapo, ila ni kweli baada ya muda mchache unakuja kuyakuta, lakini kwa asilimia kubwa huwa yanaongelewa tu kipindi hiko, aidha ni kwa kashfa tu, aidha ni kwa dharau, aidha ni kwa kejeli, ama tu ile ni hali ya kuharibiana. Tunajua mtu anaweza kukusengenya ama kusema mabaya kwa njia tu ya kukuzushia mambo, yani kwa njia tu ya kukuharibia tu, ila sio kwamba ni kweli lile jambo lipo, unaona. Na asilimia kubwa ya hayo mambo huwa yanasemwa tu, sio kwamba yapo, hapana. Mtu tu kaamua kuanza kusambazia mbovu, ama mtu tu kaamua kuanza kuhisi ama kusema vibaya, basi hivyo anasambaza kwa watu hivyo kuhusu wewe, maneno mengine ya uongo hayapo na wala huko mbeleni ama huko baadaye hayatokuja kutokea. Sasa namaanisha kitu gani? Kuna issue ambayo imetokea kwenye page ya Tanasha Donna Oketch. Usiku wa jana aliposti bonge moja la picha. Kama unavyojua siku hizi Tanasha Donna amekuwa ni mtu wa kutupia sana, lakini pia muonekano wake unazidi kuwa mzuri kadri siku zinavyozidi kwenda. Sasa kuna hadi inafikia kipindi mtu unatamani kucomment, ila tu unavuta, yani ile unavuta pumzi na kujipiga moyo kwenda kwamba sitaki kufanya kitu chochote, kutokana na kwamba yeye mwenyewe anakuvuta. Yani Tanasha Donna inakuwa kama anakuvuta fulani hivi uweze kusema neno kutokana na picha zake, ila tu sometimes mtu inabidi ujikalie kimya. Sasa ni muda mrefu sana tumeona kwamba Tanasha hayuko karibu na team WCB, na hata kwa upande wa kukomentiana tumeona kipindi cha kati tu hapa ndo alikuwa Lukamba anapenda sana kucomment kwenye page za Tanasha Donna, nao pia walikuwa wanakomentiana. Na hivi Tanasha Donna alisema kwamba yeye aliwaunfollow wote team WCB baada ya kuachana na Diamond Platnumz kwa sababu hakutaka kuona chochote kile kinachoendelea kati yao na hisi kitaendelea kumuumiza, ila alikuwa amemwacha Lukamba tu na alikuwa amemwacha sijui ni na nani mwingine, unaona. Sasa sisi tukajua kwamba hana kabisa ukaribu na hawa watu. Sasa kwa ile ambalo limetokea kwa team WCB, tena sio team tu bali ni hata family, yani ni mwanafamilia wa Diamond Platnumz amecomment kwenye page ya Tanasha au amecomment kwenye post ya Tanasha ambayo aliitupia usiku wa jana akiwa na muonekano nadhifu kabisa, na maneno aliyoyaongea aisee ndo hayo ambayo amefanya mimi nije kuongea hapa ama nije kuzungumza na nyinyi wadau wangu, kwamba nikiwashirikisha mjue ni namna gani vipi Romy Johnson amezungumza haya na kwa maana gani, kwa sababu ni muda mrefu kusema kweli mimi sijawahi kuona comment ya Romy Johnson kwenye posti za Tanasha. Hii ni kama first time yangu. Sasa sijajua kwa watu wengine kama huwa mnayaonaga haya ama ni vipi. Na Romy Johnson kama unavyofahamu kwamba ni mwanafamilia Diamond Platnumz, kama nilivyokuambia awali, ni wanaundugu na yes, wanaundugu na yule mama yake Diamond Platnumz. Hivyo kwa Diamond Platnumz Romy Johnson ni kama mtu na kaka yake, unaona, na vitu vingine kama hivyo. Inasemekana kwamba Romy Johnson wazazi wake walifariki alivyokuwa mdogo kabisa huyu na Romy, na yeye akabaki kulelewa na mama yake na Diamond Platnumz. Kwa hiyo mama yake na Diamond Platnumz, huyu Romy Johnson ni kama mtoto wa dada yake, kama sio mdogo wake, unaona. Kwa hiyo vitu ndio vinene, kwa hivyo wana undugu kabisa. Sasa kitendo cha kucomment hapa, watu wengi sasa wakaja juu na kusema Romy Johnson imekuwaje? Tanasha Donna aliposti picha alafu akaandika maneno ya Kifaransa nahisi kama sikosei. Well, then nikakuta comment, ikaona comment hiyo ya Romy Johnson kama mbili hizi. Ya kwanza akaandika what is this food, yani anauliza hiki, I mean wait, is this food, yani anasema subiri, hiki ni chakula, yani vile anazungumzia muonekano wa Tanasha kwamba je, hiki ni chakula, yani vile anavyoonekana, unajua kitu kinaweza kikawa kizuri mpaka unatamani kukila vile. Alafu Romy Johnson akakwambia, akacomment tena nyingine akaandika looks yummy, yani inaonekana kuwa kitamu kama ni chakula, unaona. Sasa Tanasha Donna kwenye ile wait is this food alivyouliza, Tanasha Donna akamjibu pale Romy Johnson lol, yani kama vile amecheka hivi.
Then akaandika did you just say food? Akamuuliza wewe unasema kwamba ni chakula? Romy Johnson akacomment tena akamjibu akasema kwamba looks yummy. Sasa pale kwenye looks yummy alafu kwenye ile wait is this food kuna replies nyingi sana za watu ambao wameshikwa na bumbuazi baada ya kuona Romy Johnson na comment vitu kama hivi kwenye page ya kwenye post ya Tanasha. Kwanza unajua bora hata unge comment kawaida kuliko anavyo comment hivi, na maana hapa huenda mtu from nowhere tu aweze akaja akacomment kwenye posti zako. Huenda hawa wana mawasiliano mengine ambayo sisi hatujajui na huwa wanazungumza huko wenyewe, ila sisi tu kwa hapa tunaona kabisa Romy Johnson ameshindwa kuvumilia kutokana na hii picha kale ambayo ameposti Tanasha, ndio maana akauliza vitu kama hivi kwamba hiki ni chakula, mbona kinaonekana kuwa kitamu, looks yummy, yani kinaonekana kitamu. Sasa Tanasha jamani, mtu mfananisha na chakula, huona maana gani? Unaona? Kwa hiyo kwenye upande wa comment watu wengi sana wakaanza kumkashifu huyu Romy Johnson kwamba hey, inakuwaje wewe hujui kama huyu alikuwa ni shemeji yako au ndio vile kwa kuwa sasa hivi hamna ushemeji tunakulaga nini, kwamba vile kwa kuwa siku hizi ule ushemeji haupo, kwa hiyo ndio maana unakuwa unajiachia kiasi hiki kwa Tanasha Donna na vitu vingine kama hivyo, unaona. Sasa comment ni nyingi, kama huyu hapa anasema Romy Johnson amekuja Kenya ameng'ara, huku alikuwa ameparara, sijui mlikuwa mnampeleka kulima mihogo. Yani anamwambia kwamba amekuja Kenya mtoto wa kike ananawiri, ana shine, anang'ara kiasi hiko. Sasa huku alikuwa amefifia tu huko TZ. Sasa sijui mlikuwa mnampeleka Tanasha kulima mihogo ama ni vipi? Well, kuna mwingine anasema awote hakunaga noma kabisa na mashemeji zako, nakumbuka hata Wema alikutingishiaga uo lake. Yani ni kwamba he, jamani Romy Johnson wewe haunaga kabisa noma kabisa na mashemeji zako. Anasema anakumbuka hata Wema Sepetu alishai kumfanyia mambo kama haya jamani. Huyu mwingine akasema Romy Johnson ni kwamba hujaona kaka yako anavyotukana huku na Team Tanasha huko kwa Jamal. Of course hii habari nilishaizungumzia. Huyu mwingine akasema mwambie kaka yako aache kuiba nyimbo. Huyu mwingine akasema comment nyingi. Kuna mmoja akasema akamwambia kwamba well, hizi ni comment ambazo walikuwa wanajibiana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu ilifikia kipindi mpaka wao wenyewe wakawa wanananilia sasa, ni kama wanaongea wenyewe kwa wenyewe hizi replies, yani tuseme kuna vitu ambavyo kuna mada ambazo wanazianzisha alafu wanakuwa wanajadili wenyewe kuhusiana na mambo mengine. Lakini well, kitu ambacho ninahitaji kukizungumzia hapa ni kuona ni namna ambavyo watu sasa wanamshangaa Romy Johnson kucomment vitu kama hivi katika page ya Tanasha ama katika post ya Tanasha. Ni kipindi kirefu hatujawahi kuona haya mambo. Well, na mtu hata kama ukicomment sawa, unaweza ukacomment ukaweka kimoji cha fire au kusifia tu muonekano wake, lakini si kihivyo ambavyo amefanya Romy Johnson, ukizingatia ni mtu ambaye ana mke. Well, tunafahamu kwamba Romy Johnson ana mke na ni mzuri tu, unajua. Sasa kitendo cha kucomment hivi watu tayari mawazo yashaenda sehemu nyingine kwamba inakuwaje jamani, mtu na shemeji yake, japokuwa ni ex shame, lakini haya mambo yanakuwaje kuwaje? Ni kitu gani tena hapa ambacho kinaendelea? Of course kila mmoja amezungumzia lake kuhusiana na hiki kitu, ila jamani, hii picha Tanasha ameipiga yani da kweli kabisa ni hiki ambacho amekizungumza Romy kwamba looks yummy, yani picha inapendeza, picha inavutia. Mtu hata kama hajisikii kuongea ama kucomment, basi lazima tu atapita kutia neno kutokana na picha jinsi inavyoonekana. Kaka picha ka Tanasha Donna. Well, sasa mambo ndo yamekuwa hivyo kwamba hii looks yummy na this food ya Romy Johnson kwenda kwa Tanasha, kila mmoja anazungumzia kwa vingine vingine kwamba imekuwaje Romy ukacomment vitu kama hivi. Ukacomment vitu kama hivi kwenye page ya Tanasha Donna. Je, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Na mpaka Tanasha akakujibu means nyie mnajuana kwa vilemba. Anyway, sijui kwako mtazamo wako uko vipi, nakupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.